Julai 14, 2020. Good morning mchongo wa nguvu popote pale ambapo unakuwa unapatikana ndani lakini pia nje ya Tanzania. Nipende tu kukushukuru kwa kuweza kuifuatilia Dream Online TV, na siku hii hapa ya leo ya Julai 14, basi niko hapa kwa ajili ya uchambuzi mbalimbali wa vichwa vya habari vya magazeti, na nitaangazia vichwa vya habari vya magazeti vilivyoweza kugongea katika magazeti mbalimbali, especially katika kurasa za nyuma. Atakayekuletea uchambuzi huu basi ni mimi Rehema Hamisi kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Moja kwa moja tukipata kuanza na gazeti la Mwanaspoti, kunako kurasa ya mbele Mwanaspoti wanakuambia kwamba kwa mipasi hii hakukuwa na namna. Wanazungumzia ile mipasi ambayo basi wameweza kuifanya Simba Sport Club. Kombora la Fraga wakalionyesha the way limetokea likiwa ni nje ya boksi, lakini pia Chama akafanya yake wakaweza kuonyesha hapo, lakini pia Luis akapiga watatu wameweza kuonyesha pia hapo na yenyewe ni nje ya 18, lakini pia Mzamiru akapiga pasi za Messi. Hiyo yote ni ndani ya gazeti lako pendwa la Mwana Sport. Morrison wa nini Simba imepata kuulizwa ndani ya gazeti la Mwana Sport, lakini pia Aimar awachenjia master imekaa vipi na kivipi? Habari kamili utaipata ndani ya gazeti lako pendwa la Mwanaspoti. Kunako kurasa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti, basi wanakuambia forward Kiwembe Rashford, Machel, Greenwood wampa jeuri Solskjaer. Lakini pia wanakuambia tetesi ni muda tu, mbona huyu Havertz ni wa Chelsea, ni muda tu basi unaweza kusubiriwa. Hilo ni gazeti lako pendwa, gazeti la Mwanaspoti. Tukaangazia gazeti la Mwananchi siku hii hapa ya leo Julai 14, wenyewe na nini kunako michezo. Basi gazeti Mwananchi michezo wanakuambia kwamba makocha wa ipa tano Simba wa mchana Bernard Morrison, Gwambina Dodoma kusaka bingwa FDR, vita kuepuka kushuka ligi kuu leo kesho. Yote kwa yote ni kutokana na mechi zitakazopigwa siku hii hapa leo pamoja na kesho, tutapata kujua nani atashuka daraja, nani atasalia na kwenda kucheza play off. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii michezo anakuambia kwamba Yanga sababu kipigo Simba hii. Aimel alisema subirini msimu ujao, ageukia pointi 12 huku wachezaji na viongozi wakiomba radhi. Morrison ajikaanga mguu ndani nje, lakini Teta kipigo Spurs, majanga Arsenal. Kurasa 23 na habari kamili. Jipatie gazeti lako pendwa la Nipashe Mwanga wa Jamii, utapata kutambua ni nini hasa kipo kwa habari na undani zaidi wa habari ulizopata kuzisikia. Lakini Mtanzania Fikra Kinifu anakuambia kwamba Svani Yanga Sport Club ilistahili kipigo. Aston Villa wapata ushindi wa kwanza. Kurasa 23 huna habari kamili. Samatta Coca-Cola kuhamasisha Watanzania. Jipatie gazeti lako la Mtanzania siku hii hapa leo ukapate habari kamili. Habari Leo Afrika Mashariki wana nini? Leo hii hapa michezo kidogo hawajaweza kutusogezea, lakini tunalo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kunako michezo nakwambia kwamba Veni tulistahili kushinda nusu fainali Azam Sports Federation Cup, wachezaji kuanza mazoezi leo, maandalizi sherehe za ubingwa ya anza. Awashukia baadhi ya wachezaji wake. Lakini kunako burudani wanakuambia kwamba Zuchu au mwaga chozi kumpa mkono rais. Ukurasa 22 una habari kamili, ipatie tu nakala yako. Lakini gazeti la Uhuru ukweli daima siku hii hapa leo wanakuambia kocha Simba ni kicheko tu. Habari kamili utaipata ndani ya ukurasa wa 29. Lakini wanakuambia Yanga yaomba radhi mashabiki, ukurasa 29 una habari kamili. Kunako burudani. Kabla sijaelekea kwa burudani, unaambiwa FA fainali za michuano hiyo zitafanyika Agosti 2 mwaka huu uwanja wa Nelson Mandela. Huko basi ni kule mkoani Ama ni kule Sumbawanga. Lakini kunako burudani wanakuambia kwamba Harmonize ya mpatano JPM, ukurasa 23 na habari kamili. Nandy acha gumzo Dodoma, ukurasa wa 33 na habari kamili. Digea amwaga sifa wapi? Jipatie nakala yako halisi gazeti la Uhuru kweli daima kwa habari kamili. Lakini pia gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, michezo wenyewe wanakuambia kwamba Aimar kuwajibika kichapo cha Simba. Atawajibika kivipi? Basi jipatie nakala yako halisi ya gazeti hilo la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, ina habari kamili. Lakini pia wanakuambia Man City ruksa michuano ya Ulaya, huku basi kunako burudani wakiwa wanakuambia kwamba maisha yanaendelea Shilole, ukurasa 16 una habari kamili. Gazeti la Jamvi la Habari siku hii hapa leo kunako michezo wanakuambia kwamba Sande Manara, Bakari Malima wakerwa na tabia za Morrison. Lakini pia Moro, kiwango cha mpira wa uchumi wa kati cha yua Yanga. Veni awamwagia sifa wachezaji kwa kutoa dozi kwa Yanga. Ukurasa wa 20 huna habari kamili. Kagere Boko wapewa tuzo ya mchezaji bora mwezi Machi na Juni kutokea Simba Sport Club. Habari kamili utaikuta ndani ya gazeti lako la Jamvi la Habari. Basi cha msingi na cha muhimu ni kuweza tu kujipatia nakala yako siku hii hapa ya leo. Hayo ni magazeti mbalimbali ambayo nimefanikiwa kuweza kuwa nayo katika meza yangu ya Dream Sport, ambapo tuko kimichezo zaidi na tunahakikisha zile habari zote za kimichezo unazipata kwa uzuri kabisa kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Lakini bila kuishia hapo basi habari za kitaifa, kimataifa pia kunako magazeti zenyewe leo hii hapa wana nini? Basi habari hizo katika gazeti la Mwananchi wanakuambia kwamba wanawake Chadema watikisa majimbo, ni katika kura za maoni za kuwania ubunge zilizoanza jana. CCM yaonya mizengwe uchukuaji fomu ukianza leo. Azaki zaeleza ongezeko sheria zinazolalamikiwa. Ukurasa wa pili una habari kamili. Lakini wazazi 35 wakamatwa kwa kufundisha watoto unyago. Ukurasa wa 3 una habari kamili, jipatie tu nakala yako halisi. Ukatikaji umeme kutumika kupima watendaji wa TANESCO. Ukurasa wa pili una habari kamili. Nani ni nani uchaguzi wa rais muungano. Ukurasa 8 una habari kamili. Azaki zaeleza ongezeko sheria zinazolalamikiwa. Ukurasa wa pili una habari kamili. Lakini gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wanakuambia kwamba NEC yatangaza ajira 300,000 uchaguzi mkuu, majimbo kubaki kama yalivyo, baadhi kubadilika majina, idadi ya vituo ya wekwa wazi. Endelea ukurasa wa pili kwa habari kamili. Kutumia taarifa za NIDA sasa mpaka kulipia fedha. Ukurasa wa pili una habari kamili. Lakini pia ahukumiwa kunyongwa kwa kuua mke watoto. Ukurasa wa 3 una habari kamili. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu wanakuambia kwamba wagombea ubunge udiwani CCM hatarini, ni wale waliotoa mabango kwenye mitandao ya kijamii wadaiwa kwanza kampeni kabla ya wakati. Fomu za wagombea kuanza kutolewa rasmi leo, uhesabuji kura sasa kufanyika hadharani kila ngazi. Kurasa 4 una habari kamili. Mwanafunzi aliyepotea akutwa amefariki dunia. Ukurasa wa 3 una habari kamili. Gazeti la Habari Leo wanakuambia kwamba uwazi kutawala kura utetezi CCM, aliyeua mke watoto ahukumiwa kunyongwa. Nchi zingine yaki kufungua anga Agosti. Lakini ukurasa 3 na habari kamili. Sadak yampongeza JPM usimamizi fedha. Ukurasa 4 una habari kamili. Ikulu Chamwino yafunika yake. Ukurasa 3 na habari kamili. Majira wanakuambia kwamba heka heka za ubunge CCM zaanza rasmi, makada kupigana vikumbo majimboni kuchukua fomu. Polepole atangaza utaratibu wa kupata wagombea walioanza kujinadi kwenye mitandao kikangoni. Ukurasa 4 una habari kamili. Dr. Tulia Kuchukua fomu kumvaa Sugu, lakini hukumiwa kunyongwa kwa kuua mke watoto wawili. Kurasa wa 4 una habari kamili. Lakini gazeti la Uhuru kweli daima wanakuambia kwamba kumekucha, ubunge udiwani, uwakilishi CCM. Lakini shangwe mapokezi ya Dr. Mwinyi Zanzibar, kutua Dar leo, Rais Dr. Shein kumtambulisha kesho. Kurasa wa pili una habari kamili. Gazeti la Jiji wanakuambia kwamba watiania CCM wapigwe stop Polepole, asema nini? Ni kuhusu michango, atoa msimamo mzito wa chama, apiga marufuku watiania kujitangaza katika mitandao, asisitiza ubunifu, nidhamu, kujituma kazini. Lakini hiyo ni gazeti lako la Jiji. Nikaweze kutia nukta katika gazeti la Jamvi la Habari, unaambiwa sababu za Magufuli kushinda tena 2020. Ameifanyia CCM imekuwa imara kuliko wakati wote tangu ujio wa vyama vingi. Kwa kiasi kikubwa amepambana kuondoa makandokando ndani ya chama na serikali. Wananchi wamemwelewa katika kila ahadi aliyowapa imetimia kwa zaidi ya asilimia 90. Vyama vya upinzani hadi sasa hawana hoja ya pamoja ya kwenda nayo kwenye kampeni. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Mchakato uteuzi wa wagombea CCM ni balaa. Polepole aweka hadharani ratiba na hatua zote za mchakato ubunge udiwani. Ukurasa wa 5 na habari kamili. Lakini kutana na watiania na wapiga kura wako hapa. Jamvi la Habari lina habari kamili. Lakini unaambiwa kwamba JPM ametibua vidonda vya siku nyingi. Hilo ni gazeti lako la Jamvi la Habari, wanakuambia TAKUKURU yampongeza JPM mafanikio mapambano ya rushwa. Kurasa 7 una habari kamili. Na siku hii hapa leo nitakuwa basi sina la zaidi wala sina la ziada kunako uchambuzi wa magazeti. Nilikuletea uchambuzi huu wa magazeti, naitwa Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV. Kaa karibu na sisi kwa ajili ya habari zingine kadha wa kadha kutokea katika kila kona na katika nyanja tofauti tofauti, especially katika viwanja. Nikusihi tu usikae mbali na sisi kwa ajili tuna update zote za kimichezo especially katika nchi yetu ya Tanzania. Kaa na sisi. Hii ni Dream Online TV, tunakuambia we live, we love. Ni